Bado tuko kwenye somo la mbegu. Tumekuwa tukitembelea mbegu toka tumeanza. Tumejifunza kuhusu mbegu nafaka nzima. Tumejifunza kuhusu mbegu jamii ya karanga. Tumejifunza kuhusu mbegu jamii ya kunde. Tumejifunza kuhusu mbegu zilizoko ndani ya matunda. Leo tutajifunza kuhusu mbegu viungo. Kumbuka, muktadha wa masomo ya afya ni kuleta mtindo wa maisha ukutane na afya bora. Na tunachokiangazia sana ni Mungu akasema. Tunataka tuone kama tungetii tungekutana na nini. Katika Mwanzo 1 mstari wa 29, Mungu akasema, tazama ninawapa kila mche utoao mbegu. Tumebaki kwenye mbegu na tungalimaliza hata siku zote 21 kwa kuongelea mbegu peke yake. Mbegu peke yake. Leo tunataka kuangalia mbegu viungo. Hivi viungo vinaweza vikatokana na mbegu, vinaweza vikatokana na tunda, vinaweza vikatokana na mizizi, vinaweza vikatokana na magome. Kawaida huwa tunavitumia kwa kuongeza ladha katika mapishi yetu mbalimbali. Wengine wanazitumia kwa ajili ya kutunza vyakula visiharibike. Lakini somo hili la leo litaangazia viungo mbegu. Hivi viungo mbegu vinatunza, vina preserve chakula ili kisiharibike, kwa sababu viko na kitu kinaitwa antimicrobial properties. Nimetafuta neno sahihi, lakini vina ukali nyimivu inayokataza bakteria wasimee. Hizi mbegu kama tutakavyoona, mara nyingi sana zinapatikana katika mazingira ya pwani. Mazingira hayo mara nyingi kwa sababu ya joto vyakula vinaharibika upesi. Lakini pia inakuwa ni mazoea kwamba chai bila viungo haiendi, uji bila viungo hauendi, maharagwe bila viungo, wali utupiwe iliki. Wanapenda viungo na inakuwa ni kitu kizuri ukiviweka. Viungo hutumika kwa kuchanganyia dawa mbalimbali. Kuna dawa mbalimbali huwa vinawekwa viungo, lakini huwa vinawekwa ndani ya vipodozi. Viungo hivi huwekwa katika perfume. Na hivi viungo ni kitu kizuri vikiwa ndani ya kinywa. Kuna watu wana matatizo ya kutoa harufu mbaya katika kinywa, na hivi viungo vinasaidia kwa sababu vikiwa katika kinywa si kuleta tu harufu nzuri, lakini vitaiondoa ile mbaya. Na si kuiondoa tu, kuna wadudu wakiwepo katika vinywa wanasababisha hiyo muozo, wanasababisha vitu vinaharibika. Kwa basi ile itaua wadudu. Hivi viungo tunavyoviangazia vina historia yake. Historia ya viungo iko namna hii. Huko Mashariki ya Kati na bara la Asia walikuwa sana wanafanya hii biashara ya mdalasini na pilipili manga. Yaani miaka hiyo ya 1440 kabla ya Kristo. Na hii ilikuwa ni biashara kubwa, biashara ya viungo. Zilikuwa ndizo biashara mwanzoni kabisa wakati ule wakifanya barter trade, biashara ya kubadilishana bidhaa. Wewe uko na pilipili manga na mimi niko na kitu fulani. Kwa hiyo wewe unampatia kile unachokitaka na yeye anakupa. Kulikuwa hakuna fedha. Kwa hiyo walikuwa wanabadilishana bidhaa. Na hizi ziliunganisha nchi na nchi, Mashariki ya Kati na sehemu zingine duniani. Na hata hivi leo biashara ya viungo ni biashara, ni kitu kikubwa.
Kitu kikubwa biashara ya viungo. Na inasemekana kwamba enzi hizo katika historia, wale waliopenda historia watakumbuka habari ya Vasco da Gama. Vasco da Gama alienda na boti la kufuata, yani boti lenyewe linasukumwa na upepo, lakini nia yake yeye anafuatilia soko la pilipili manga, kwa sababu wachuuzi waliokuwa wanaitoa huku pilipili manga walikuwa wakipeleka kule wanauza ghali sana. Vasco da Gama akasema haiwezekani, hiki kitu kwani kinatoka wapi? Siwezi kukileta kwa bei nzuri kidogo. Kwa jamaa akaingia kwenye boti, upepo ukienda hivi na yeye yumo, upepo ukipeleka hivi na yeye yumo, anapelekwa na upepo mpaka akaisha Mashariki ya Kati, akakutana kabisa, anataka kutoa pilipili manga kutoka Mashariki ya Kati, anataka kuipeleka mpaka Ulaya. Habari ya viungo hiyo. Historia tena inatuambia kwamba wafanyabiashara wengi sio huyo, walisukumwa na upepo kwenye boti zao, wakasukumwa na upepo kwa sababu wanafuata karafuu. Na sisi tunalima karafuu hapa kwetu, iko karafuu Zanzibar. Na wengine tu walikuwa wanafuata tu upepo, maboti yanasukuma na upepo, wanatafuta masoko, masoko ya karafuu, masoko ya iliki, masoko ya pilipili manga, kuna cumin seeds. Walienda, wanatoka kwenye pwani hii wanaingiza mpaka bara hili, biashara ya viungo. Tazama, ninawapa kila mche utoao mbegu. Ndio maana nimewasihi kwamba tutazame, sio kwa macho kuangalia, tutazame katika fikra zetu hiki kitu ambacho kingemsababisha mtu akahatarisha maisha yake, akaingia kwenye boti isiyokuwa na engine, ikaenda na upepo huko upepo utakakompeleka, ili mradi akakutana na pilipili manga. Si mchezo, sio kitu kidogo. Historia ya kwanza kabisa ilikuwa inaonyesha maandishi ya kwanza ya jinsi viungo vilivyotumika. Yalionekana Uchina, yalionekana huko India, yalionekana Misri. Maandishi ya kwanza kabisa, maandishi yalivyoonekana. Na hayo maandishi yalikuwa na maelezo kwamba mbegu fulani ya viungo fulani, kwa mfano karafuu ingetumiwaje. Ninafikiri wengi wetu tunafahamu kwamba karafuu ina mafuta mazuri na tunayatumia mpaka leo kwa kuchulia. Nafikiri hapa miongoni mwetu kuna wale watakaokubali kwamba karafuu imetumika, mafuta yake katone kamoja tu naambiwa weka kwenye jino linalouma. Imekuwa ni utamaduni wa toka zamani. Wengine wamechemsha tu karafuu, wamekunywa maji yake, maana inatumika kwa matumizi mbalimbali. Lakini pia tunafahamu kwamba kuna wale ambao wakipata kikohozi ameambiwa chemsha chai ya pilipili manga unywe. Mpaka leo ni utamaduni unafanyika. Lakini maandishi haya yalitoa maelekezo murwa ya kwamba kiungo fulani kilitumiwaje kama dawa. Na mpaka leo watu wengi wanaotoa tiba mbadala wanatumia viungo. Wamisri walitumia sana viungo. Na wakati ule hakuna dawa za kutunzia maiti ili zisiharibike zinapotakiwa kwamba zikae kwa muda kidogo. Walitumia viungo kwa ajili ya kutunzia maiti. Walikuwa wanatengeneza viungo, alafu ule mwili unapakwa vile viungo kuhifadhi. Lakini pia viungo hivyo hivyo vilikuwa vinatumika kwa ajili ya kukaushia maiti. Tiba za kwanza kabisa za asili zilitumia viungo. Sasa tazama katika tafakari yako kwamba ikiwa maiti, kwa nini iliwezekana kutunzwa kwa kupakwa tu viungo? Ina maana kwamba viungo vinakataa, vinazuia mfumko wa vijidudu, germs. Kwa hiyo ina maana, ndio maana ule mwili ungeweza kukaa zaidi. Inazuia vile vijidudu visisambae.
Ina maana hizi mbegu viungo hata leo zingeweza kutumika kwetu kuzuia madudu. Yaani unajua ndani mwetu kuna madudu. Ndani mwetu kuna madudu ndugu zangu, nikiwaambieni nyie, ndani mwetu kuna madudu si haba. Yaani kama sio kwa rehema za Mwenyezi Mungu, mengine yangetokea machoni na kuna wengine yanayotokea machoni leo. Kuna madudu yangetokea kwenye mapua, kuna madudu yangetoka kwenye masikio. Hata hivi ninavyozungumza leo, kuna watu bado wanaishi madudu yanatoka kwenye masikio na kwenye mapua. Tuko na majams ndani mwetu, majams ya kutisha yako kwenye kila mahali katika mwili wako. Hakuna mahali kokote pa kusalama. Katika mfumo wa chakula, ndani ya damu. Madudu mengine yataonekana kwenye mkojo, madudu mengine yako kwenye utumbo, yanatoka kwenye njia ya choo. Yako madudu. Yaani tuko nayo ndani mwetu. Ndio maana dakika moja mtu akishafariki, mtu akifa dakika moja hachelewi, dakika moja unamkuta anaanza kunuka. Sio kwamba ananuka nini, unaosha lakini ananuka. Asipotiwa haya madawa yanayowekwa ni kwa kuua wale wadudu ambao tunao ndani mwetu, hawatoki nje. Tunao madudu, yako madudu ya kutisha. Sasa kama madudu hayo kwa mtu kuchemsha tu pilipili manga na kunywa, yani kama desturi tu, kuchemsha tu iliki na kunywa, kuchemsha tu karafuu, ungeweza kuiweka huko kwenye sharubati, ungeweza ikawa ni sehemu ya mafuta yako. Zamani kuna kawimbo fulani hivi, kwa sababu sioni kama nina sauti, ningetamani kukaimba, nishakasahau, lakini hivi tu nimesema ndo nimekakumbuka, sio kwamba nimepanga. Hasa najiuliza sijui nikaimbe, lakini kalikuwa ni kawimbo kanasifia Zanzibar. Anasema nasikia ni kuzuri, jioni kuna upepo, upepo unanukia marashi ya karafuu. Kumbe hata hewa tu yenyewe ikiwa hivyo, hata inaleta nakshi na kuwa ni kitu kizuri. Kumbe tungekunywa hiyo, jasho letu sisi lingekuwa linanuka marashi, inanukia marashi. Midomo yetu ingekuwa inanukia marashi. Na kumbe tungekuwa tunakunywa hivi vitu, mkojo unanukia marashi. Unakwenda choo kinachonuka marashi. Yaani kwa sababu inawekwa kwenye perfume ili uweke juu ya mwili wako, basi ina maana ukinywa ndani na ile kwa kufanya hivyo tu, marashi marashi marashi, lakini madudu yanakimbia, madudu unayapunguza chini. Hatuwezi kuyamaliza yote katika miili yetu hata tufanye nini, lakini madudu yale yangekuwa yanakaa mahali pake chini huko, ili angalau yasitudhuru. Viungo, kama tungelitii tukatumia viungo ambavyo tuko navyo, viko sokoni, vipo. Bahati mbaya ni kwamba vile viungo huwa tunavitumia sana watu wa pwani, pilau basi. Lakini ukisoma vizuri kwenye Biblia, katika kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 25, Yusufu aliuzwa kwa mfanyabiashara wa viungo toka enzi hizo kabla ya Kristo. Yusuf yule mfanyabiashara alikuwa yuko na makaravani, Mwishmaelite. Yule Mwishmaeli alikuwa anatoka kwenye biashara kubwa, wanasema lilikuwa ni litajiri fulani, na lenyewe lilivyouziwa yule jamaa akaenda akamuuza kwa Farao. Lakini historia hiyo hiyo katika wimbo ulio bora. Hey, watu wanajua kupenda Bwana na watu wanajua kusifia. Soma wimbo ulio bora. Hey, mpenzi wangu unanukia kama marashi ya karafuu, na kinywa chako kinadondosha harufu nzuri ya iliki. Nenda kaangalie kwenye wimbo ulio bora. Ukiangalia wimbo ulio bora, anatiririka anatiririka na kwenda nao. Kwa ina maana kwamba hivi vitu ni vitu vinavyofahamika, vinajulikana, si tu biashara nzuri, lakini mashairi mazuri yanatoka katika hivi vitu. Historia tena inatuambia kwamba hizi biashara za pilipili manga, cumin seeds, nitataja tu cinnamon, mdalasini, kwa sababu ni kitu kubwa, ni habari kubwa mdalasini. Nutmeg Nitataja tu hiyo tangawizi kwa sababu pia ni habari kubwa. Na hiyo karafuu zilikuwa ni biashara kubwa ulimwenguni, kubwa. Hasa ubora wa hivi viungo sasa hivi si kama zamani. Watu wanakosa uaminifu. Kuna mahali kwingine nikaenda nikakuta mashine inasaga viungo, lakini ndani mwake wameweka pumba zile za mpunga. Nikasema huyu na hii nini? Anakwenda kuuza. Kwa unakuta ikishasagwa ikimalizika anaongeza vitu ambavyo si viungo, kwa quality inakwenda chini, kitu ambacho si sawa. Ubora wa hizi vitu zisizo, ukiweka vitu visivyostahili inasababisha watu wanaona tu kama kitu kingine. Na bahati mbaya pia ni kwamba hivi viungo, pilipili manga, iliki, nutmeg, kuna kitu anakiita fenugreek seeds, karafuu na hiyo cumin seeds, vinatengenezea vitu kama masala. Kuna vile wanavichanganya wanatengeneza masala tofauti tofauti. Curry powder, ile wanayoita curry powder, sio binzari kwamba ni binzari tu, ni mchanganyiko wa viungo. Garam masala ni mchanganyiko wa viungo. Mixed spices, kikopo kile kilichoandikwa mixed spices, ikiwa na maana kwamba ni mchanganyiko wa viungo, kinatumika kwa matumizi mbalimbali. Kumbuka masomo haya tulisema utatazama uone manufaa, uone jinsi utakavyoingia sokoni. Kama sio kulima, basi angalau kufanya biashara, kufungua ka kiwanda kako kazuri. Ndio maana haya tunayafundisha. Kuna tea masala, kuna zile zinazotengeneza pumpkin pie masala, kuna chicken masala, kuna fish masala, kuna chili powder. Chili powder sio pilipili moja tu, na ule ni mchanganyiko wa viungo. Kuko na beef masala, kuko na uji masala. Uji masala upo. Hata ukiona mtu ametengeneza uji mzuri wa pilipili manga, wewe unafikiri ile nini? Namna ya kutengeneza. Kuna wengine tu wanatumia mbegu kama mbegu. Unamkuta mtu amepika wali wake na akachukua iliki nzima akatumbukiza mle ndani, au mbegu za pilipili manga akatumbukiza ndani kule. Lakini kuna vingine vinatwangwa, vinatengenezwa, vinakaushwa, vinafanywa powder. Sasa hivi viungo vinatakiwa vihifadhiwe mbali na mwanga kwa ajili ya kudumisha ubora wake. Vinawekwa kwenye container maalum. Usiweke kwenye container ambayo inapigwa na mwanga tu hapo hapo, unaharibu ubora wake. Lakini pia Food Drug Authority, shirika linaloshughulika na madawa na chakula, liligundua pia kwamba katika viungo vingine na wengine wanaotengeneza viungo, kwa sababu havitengenezwi kwa namna usafi sana, vinakuwa na salmonella ndani mwake, kunakuwa na vijidudu vyenye salmonella. Kwa usikimbie tu kwenda kununua hivi hivi mpaka angalau umpate yule ambaye amethibitishwa kama ni kile cha kununua. Lakini we mwenyewe unaweza ukaenda ukachukua viungo na ukaviandaa kwa namna bora, kwa sababu hivi viungo kama vinapikwa kama wale wanaopikia chai au wanapikia pilau, vikipikwa basi wale wadudu wanakufa. Lakini visipopikwa, kwa mfano pilipili manga inawekwa mezani, mtu ananyunyiza, iliki mtu anatafuna, iweke katika ubora wake ili angalau pia usipate madudu. Kuna technology ambayo inatumia mionzi, imeshachaguliwa, imesafishwa vizuri, unapitisha kwenye mionzi, kwa hiyo angalau inasababisha wale bakteria wanakuwa hawapo. Lishe iliyoko katika hivi vitu, cha kwanza fikiria hivi: kuna madini ya kutosha, kuna vitamini za kutosha, kuna protini na wanga ndani ya hizo mbegu. Madini yanayopatikana hapo kwenye hivyo viungo ni pamoja na madini ya chuma, kuna magnesium, kuna calcium, kuna phosphorus. Hiyo ni lishe ambayo inapatikana ndani ya hivyo viungo. Tukumbuke kitu kimoja, chakula tunachokula sio lishe tunayoiongelea. Unaweza ukakata matonge mfululizo ukaweka vijiko vya kutosha mdomoni na vikawa havina lishe. Lishe ni virutubishi vilivyoko ndani ya chakula. Ndio maana tunapenda pia ule kwa akili, ule kwa tafakari. Chakula kikiwa mbele yako, hata uhojiane nacho. Wewe chakula ndani una nini?
Umeniletea nini leo? Una vitamini gani? Una madini gani? Una virutubishi gani? Vikiingia ndani mwangu vitanisaidia nini? Ili usijaze tu tumbo. Na wakati mwingine tunaishia tunajaza tu mauzauza ndani. Maana mtu atasema mimi sifundishi kula, nakula vizuri. Hapana, kula ni sayansi. Na ndiyo maana basi kama tungalitii na tukawa tumetafakari kwamba mbegu tumepewa, tungeangalia matumizi bora, tungetafakari, tungenyanyambua, tungechimba, tungefahamu, tungeuliza mpaka tufahamu matumizi bora, lakini maandalizi bora ya vile vitu ambavyo Mungu ametupatia kwetu. Tazama, ninawapa kila mche utoao mbegu. Somo letu la mbegu litakomea hapa, lakini kuna mbegu ambazo tulisema tutaziongelea na nimezipeleka kwenye somo la mafuta. Kwa zile mbegu ambazo zilibakia wakati tunazungumza mbegu zilizoko ndani ya matunda tikiti, tutazizungumzia tunapozungumzia habari ya mafuta, tutaanza na hizo. Lakini kama tungalitii, tungelikula mema ya nchi. Na ndio maana anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sio kila kitu cha zamani kimepitwa na wakati. Tazama, ninawapa kila mche utoao mbegu. Anapotupatia mbegu, hatuwezi kusema ametupatia mbegu nzima katika ulimwengu usiokuwa na moto, na kwa hiyo sasa hivi tuachane nazo. Haiwezekani. Ni lazima tutafute namna ya kurejea na kutafuta kuona kwamba kama tungelitii tungepata nini, ili huenda yumkini tujikinge. Kinga inakuwa ni bora siku zote kuliko tiba. Mpango wa Mungu ni upendo. Hebu sikiliza na upokee kwa upendo. Mungu na atubariki sana.